Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu.
Oh, nĩ wega Ngai.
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 Wega, wega,
wega mũno. Nĩ wega Ngai. Wega mũno. Nĩ wega Ngai.
Nĩ wega Ngai.
Nĩ wega Ngai.
Hatupelekani, hatupelekani na hatupelekani. Inataka iende haraka. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega. Kama usimami, unaweza tu sema, "Nĩ wega Ngai." Hata kama hujui wega ni nini. Nĩ wega Ngai. Na mimi nataka mtu akisema hivi, usmile. Nĩ wega Ngai. Kama yule dada. Smile like that. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai.
Flowing.
Kama maji yanayotiririka.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have that in our souls.
Kuna hiyo ndani ya nafsi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
If we can remember where we were
Kama tunaweza kumbuka mahali ambapo tulikuwa
and how we were,
na jinsi tulivyokuwa,
we can see how great is the love of God.
tunaweza kuona jinsi upendo wa Mungu ulivyokuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Surely you can remember where you were in the beginning.
Kwa hakika unaweza kumbuka ambapo ulipokuwa pale mwanzo.
We were on the way to hell.
Tulikuwa njiani tukielekea jehanamu.
We were all deceived.
Tulikuwa wote tumedanganywa, lakini sasa
But now, due to the love of God,
kwa upendo wa Mungu
we are now praising our God, honoring Him
tunamsifu Mungu wetu tukimheshimu
because of His deliverance.
kwa sababu ya ukombozi wake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This reminds me something.
Inanikumbusha jambo.
Hallelujah.
Haleluya.
One time, the Jews were almost to be destroyed by the king.
Siku moja Wayahudi walikuwa karibu kuangamizwa na mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But a certain man called Mordecai,
Lakini mtu fulani anayeitwa Mordekai
when he heard that the Jews were to be destroyed,
aliposikia kwamba Wayahudi walikuwa waangamizwe,
the Lord gave him a mind.
Bwana akampea nia.
Hallelujah.
Haleluya.
How the Jews are going to be, how they are not going to be destroyed,
Jinsi Wayahudi hawataangamizwa,
the way they are going to be preserved.
jinsi watakavyohifadhiwa.
So he remembered Esther, who was the wife of the king.
Akakumbuka Esta ambaye alikuwa mke wa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If the Lord can allow you to get what I'm saying today,
Kama Bwana atakuruhusu upate jambo ninaposema siku ya leo,
each and every one of us could know that we have a work to do.
kila mmoja wetu atapata kujua kwamba tuna kazi ya kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Esther heard that now the Jews were to be destroyed,
Wakati Esta alisikia kwamba Wayahudi walikuwa waangamizwe,
and now it was her time to save the Jews.
na sasa ilikuwa wakati wake wa kuokoa wale Wayahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
When I read my Bible, there were hindrances on the way.
Ninaposoma Biblia yangu, kulikuwa na vikwazo njiani.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that whole month,
Kwa sababu yule mtu,
that whole month,
huo mwezi wote, haleluya,
hallelujah, the wife of the king
mke wa mfalme
had not been welcomed in the palace.
hakuwa amekaribishwa pale kwa kasri, ni kasri, kwa kasri, Kwa ikulu.
Huh? Ikulu. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And no one could enter into the palace without permission from the king.
Na hakuna aliyeruhusiwa kuingia pale ikulu bila ruhusa ya mfalme.
If one couldn't have done so,
Kama mtu angefanya hivyo,
then that person could have surely die.
huyo mtu kwa hakika angekufa.
So when she was told that,
Kwa hivyo alipoambiwa hivyo, akasema sasa,
she said, "Now, you know I cannot do anything against the law.
unajua siwezi fanya kitu kinyume na sheria,
But now there is something which she need to do
lakini sasa kuna jambo ambalo anahitajika kufanya
to save the Jews, of which she was among the Jews.
kuwaokoa Wayahudi, ambapo hata yeye alikuwa mmoja wa wale Wayahudi.
And if the Jews could be destroyed,
Na kama Wayahudi wangeangamizwa,
she also could be destroyed together with them.
hata yeye pia angeangamizwa pamoja nao.
Hallelujah.
Alituma wale waliotumwa na Mordekai na akawaambia,
and told them, "Go and tell Mordecai
nenda ukawaambie Mordekai,
to tell all the Jews
waambie Wayahudi wote,
that this is their time for fasting.
wakawaambia huu ni wakati wa kufunga,
It is the time for them to fast for 3 days."
ni wakati wao wa kufunga siku 3.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu,
So that when I enter into the palace,
ili kwamba ninapoingia pale ikulu
I'll have favor from the king.
nitapata hata kibali kutoka kwa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
And when they did so, hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When Esther was entering into the palace,
Wakati Esta alipokuwa anaingia pale kwa ikulu,
it was the Lord entering into the palace.
ilikuwa Bwana anayeingia pale kwa ikulu.
Hallelujah.
Haleluya!
And when the king saw Esther,
Na siku wakati ambapo mfalme alimuona Esta,
he was pleased with her.
alipendezwa na yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
Na akainyosha fimbo yake kwake.
And then he stretched his rod on her.
Hallelujah. To show that he has got favor from the king.
Haleluya! Kuonyesha kwamba amepata kibali kutoka kwa mfalme.
Hallelujah.
Haleluya!
And by doing so, he saved all the Jews.
Na kwa kufanya hivyo aliokoa Wayahudi wote.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why I started by saying,
Ndio maana nilianza kwa kusema hivi,
we are supposed to know we have a work to do, because the devil is almost to destroy all the people.
tunafaa kujua tuko na kazi ya kufanya, kwa sababu
Shetani.
shetani alikuwa karibu kuangamiza watu wote.
I'm speaking about now.
Shetani ako karibu kuangamiza watu wote.
Hallelujah.
Haleluya!
And in order to stop him,
Na kwa kumkomesha yeye
we must do something.
tunafaa kufanya jambo.
Hallelujah.
Haleluya!
We need to know we are co-laborers with the Master, King Jesus.
Nyolu kenai kele ki achek chekeyoe kasit ak Jeiso.
We need to know that we are co-laborers.
Nyolu kenai kwamba tunafanya kazi na yeye.
Hallelujah.
Haleluya!
With the King Jesus, who is our Savior,
Na mfalme Yesu ambaye ni mwokozi wetu,
and he did not accomplish the work.
na ili tumalize kazi, hakuweza kumaliza kazi
Na hakuweza kumaliza because he knew we are behind him,
kwa sababu alijua tuko nyuma yake,
so that we may accomplish what he left.
ili hata tuweze kumaliza yale aliyewacha.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
There are many people who are not saved today.
Na watu wengi ambao hawajaokolewa leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Where you live, there are many people.
Pale unapoishi kuna watu wengi.
In your working place, there are many souls.
Kazini pale kuna nafsi nyingi
And what is supposed to be done?
na kazi yafaa ifanywe.
Hallelujah.
Haleluya!
What is supposed to be done?
Ni nini hicho ambaye yafaa kufanywa?
Hallelujah.
Haleluya!
We are supposed to take a step.
Tunafaa kuchukua hatua.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We are supposed now.
Tunafaa sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
To declare war with the devil.
Hata kuamua vita na shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
And we shall overcome with Jesus.
Na tutashinda na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
And many people will come into the kingdom.
Na watu wengi watakuja katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
If you go at home, go and read in the book of Esther 4.
Kienda nyumbani usome katika kitabu cha Esta 4.
Hallelujah.
Haleluya!
You'll hear all about what I'm telling you.
Utasikia mambo ambayo ninakunenea.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
It is a word to make us to know that we have a duty, we have a work to do.
Ni neno ambayo linafaa kutukumbusha kwamba tuko na kazi ya kufanya.
In the book of Esther,
Katika kitabu cha Esther.
When we speak about Esther,
Unajua tunaponena kuhusu Esther,
Esther was not a queen.
Esther hakukuwa
Sema malkia.
Malkia.
But she was just Kwa nini unajificha? Esther amejificha mbali. Amepatikana? Hapatikani kwa sasa, lakini amepatikana, wewe haujui. Kisema hapatikani, amepatikana katika page 694 King James.
541 kwa Kiswahili.
541 kwa Kiswahili. Alikuwa amekosekana lakini bado yuko.
Oh,
I was telling you,
nilikuwa nawaambia
Esther was not the queen, and you know that. But I am reminding you.
Esther hakukuwa malkia,
But what I am reminding you, take it spiritually.
Lakini ninachowakumbusha mlichukulie kwa kiroho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There was the queen who was known as Vashti.
Kuna malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti.
And one time,
Wakati mmoja
the king thought to call Vashti to show her to his friends,
mfalme alikuwa aite Vashti amuonyesha yeye kwa rafiki zake,
or rather those who they were working with.
Ama wale walikuwa wanaofanya kazi nao.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But now Vashti had her own minds.
Lakini Vashti alikuwa na nia zake.
She thought, now the palace is mine, I can do anything, and there is nothing can stop me not to do what my minds tell me.
Kadhani kwamba ikulu sasa ni yangu na naweza fanya chenye nataka, hakuna chenye mnaweza niambia.
So when she was called, it shows she was used with the king.
Alipoitwa, Inaonyesha kwamba alikuwa amezoeana na mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Take this word seriously.
Chukulia hii maneno kwa kumaanisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And transfer these words
Na uihamishe hii maneno
to King Jesus,
kwa mfalme Yesu,
telling you you must keep the Sabbath holy or anything else.
Akikwambia uitunze takatifu, sabato takatifu ama kitu kingine.
And when Vashti was called,
Na Vashti alipoitwa Hakuenda,
she did not go. She refused to go.
Alikataa kuenda.
I don't know what was the reason.
Sijui sababu ilikuwa gani.
That's why I'm saying perhaps she was used with the king.
Ndio maana nasema pengine alikuwa amezoeana na mfalme.
Perhaps she thought it was just his wife or husband.
Pengine alidhani yeye ni mke ama mume.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when she refused to go,
Na alipokataa kwenda,
the king was so much wrathful. He was alikuwa mwenye hasira kuu.
Kiango narech mising.
Umesema vile nimesema?
Yeah, sure.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The king was not happy because the queen did not obey his command.
Mfalme hakuwa amefurahia kwa maana malkia hakuwa amesikia chenye ameambiwa, hakutii neno lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukisema hakuwa amesikia ni kana kwamba hiyo mambo haikumfikia, alisikia lakini akakosa kutii. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Relate this to what you hear every Sabbath.
Husisha hii na kile ambacho unajisikia kila siku Sabato.
That word that you hear every Sabbath,
Hilo neno ambalo unasikia kila Sabato
it is a word that you are supposed to do.
ni neno ambalo unafaa kutenda.
Hallelujah.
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 And when you refuse to do it the way you are supposed to do it,
Na ukikataa kufanya jinsi ambavyo unafaa kufanya,
also relate yourself to that Vashti.
uanze kujihusisha, kujilinganisha na huyo Vashti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because becoming a Christian is just not just a name, a Christian.
Kukuwa Mkristo si jina tu, kukuwa Mkristo
It is not just a title.
si jina tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
To be a king is someone to be obeyed.
Kukuwa mfalme
It is someone who gives orders.
ni mtu anayepeana amri.
And Jesus has ordered each and every one of us.
Na Yesu ameamrisha kila mmoja wetu
Things that which we have not, we are supposed to do, and things which we are not supposed to do.
mambo ambayo tunafaa kufanya na mambo ambayo hatufai kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This week I was thinking
Hii wiki nilikuwa nawaza
about we have Christians from India.
tuko na Wakristo kutoka India
And perhaps they may come the way Indians are supposed to stay. They usually stay.
na pengine wanakaa jinsi Wahindi watakuja jinsi Wahindi wanavyokuwa.
I was asking myself, how many people can be changed to be like the Indians, and they think that if Indians are Christians, how can't we be like them?
Nilikuwa najiuliza na kuwaza
Why can't we be like them?
mbona tusikuwe kama hao Wahindi?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you see a Maasai,
Kama unaweza ona Masai,
a Maasai wearing a shuka is just an usual thing.
Masai kuvaa shuka na ni kitu cha kawaida tu.
And that shuka cannot stop him to be filled by the Holy Ghost.
Hiyo leso haiwezi zuia yeye kujazwa na Roho Mtakatifu.
But he cannot change each and every one to wear a shuka to be like him, to look a Maasai, so that you may say, I'm now a good Christian.
Lakini haiwezi badilisha mmoja wetu avae shuka sasa afanane na yeye ndio useme sasa nimekuwa Mkristo.
We are supposed only to imitate Christ himself.
Tunafaa kuiga tu Kristo mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You know there are ways of Kikuyus,
Unajua kuna njia ya Wakikuyu
and the Kikuyu ways cannot make us to be good Christian.
na njia ya Wakikuyu haiwezi tufanya tukuwe Wakristo wa
A Kalenjin has his own ways.
Kalenjin yako na njia zake.
We cannot say now we shall be lighting candles when people are being buried. People will call us we are independent church.
Hatuwezi sema sasa tutakuwa tunawasha mishumaa mtu akikufa ndio sasa tuseme sisi ni wa.
Those are their things.
Hiyo ni mambo yao.
Even Jesus was not written a candle.
Hata Yesu hakuwashiwa mshumaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
There are things we are supposed to know
Kuna mambo ambayo tunafaa kujua,
that they have come from Christ himself.
tujue hiyo imetoka kwa Kristo mwenyewe.
That word from Christ,
Hiyo neno kutoka Kristo
it is meant to be done.
ina sababu ya kufanywa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when you stop doing that,
Na ukikoma kufanya hilo,
you are not one with Christ.
Vashti.
Sasa nilikuwa nawaambia kuhusu Vashti.
She was a queen and she was welcomed in the palace.
Alikuwa malkia na alikaribishwa pale ikulu,
But because she was used to the king,
lakini juu alikuwa amezoea mfalme
she disobeyed.
akaasi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And due to her disobedience,
Na kwa kutokutii kwake,
the king could inquire to know what a certain person could have been done.
na mfalme akataka kujua ni nini mtu anaweza fanyiwa kwa aina hiyo.
Wa aina hiyo. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And a certain man said,
Na mtu fulani akasema,
that woman is supposed to be removed in the palace for good.
huyo mwanamke anafaa kutolewa pale ikulu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And to be forgotten forever.
Na asahaulike milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Who have thought of ashaming the king?
Huyo aliyefikiria hata kumwaibisha mfalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Think about this King Jesus.
Fikiria kuhusu mfalme huyu Yesu.
How many times have you ashamed him?
Ni wakati ngapi umemwaibisha?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You should think and rectify everything that you have done wrong.
Unafaa kuwaza na hata urekebishe yale makosa yote ambayo umefanya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Let us read. I said let us read. I will just read because I've told you what I wanted you to see.
Nishawaambia chenye nilitaka muone.
Verse 1 says,
Mstari wa kwanza unasema,
when Mordecai perceived all that was done, Mordecai lent his clothes and put on sackcloth with ashes and went out into the midst of the city and cried with a loud and a bitter cry.
basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What did Mordecai knew?
Mordekai alijua nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He knew that the Prime Minister Haman,
Alijua waziri Haman, waziri mkuu Haman
Waziri Mkuu, was plotting to destroy all the Jews.
alikuwa anapanga kuangamiza Wayahudi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know Mordecai was a Jew.
Na unajua Mordekai alikuwa Myahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And when he heard about it,
Na alipoisikia kuihusu,
it did not please him.
hakumpendeza.
He did not make himself as if he has peace in his soul.
Haikumfanya kwamba aonekane ako na amani ndani ya nafsi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You know, sometimes, hallelujah, we try to make ourselves to be peaceful
Unajua wakati mwingine, haleluya, tunajaribu kujifanya tukuwe na amani wakati ambapo hatuna amani,
when we have no peace, when we are supposed to be crying.
wakati ambapo tunafaa kuwa tunalia.
You know, the preacher said, there is time for everything.
Unajua mhubiri alisema kuna wakati wa kila kitu,
There is time for crying and there is time for laughing.
kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Hallelujah.
Haleluya.
There is time for sowing.
Kuna wakati wa kupanda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We should know there is time for everything.
Tunafaa kujua kuna wakati wa kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
When people are dying, when many people are being deceived by the devil,
Wakati watu wanakufa, wakati mwingi ambapo watu wengi wanadanganywa na shetani,
we are supposed to have time to cry to our God.
tunafaa kuwa na wakati wa kumlilia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Mordecai cried with a loud voice
Na Mordekai alilia kwa sauti kuu
and in a bitter cry.
na sauti ya uchungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And came, verse 2 says, and came even before the king's gate, for none sackcloth.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What does that teach us?
Hilo linatufunza nini?
There is a way that a Christian should live, should be or should live.
Kuna njia ambayo Mkristo anafaa kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are full of righteousness.
Wakati tumejawa na haki,
We are clothed in our souls.
tumevalishwa ndani ya nafsi yetu,
And that's the time we are supposed to go into the gates of the king.
na hiyo ndio masaa tunafaa kwenda katika milango ya mfalme.
Verse 3 says,
Mlango wa 3 yasema,
"And in every province whithersoever the king's commandment and his decree came, there was great mourning among the Jews, and fasting and weeping and wailing, and many lay in sackcloth and ashes."
Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu wa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu.
And Esther's maids and her chamberlains came and told it to her. Then was the queen exceedingly grieved, and she sent raiment to clothe Mordecai and to take away his sackcloth from him, but he received it not.
Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, wakampeleka Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye hasikubali.
And verse 5 says,
Mstari wa 5 wasema,
you see now, the queen wanted to comfort Mordecai, but it was not supposed to be so.
Najua malkia alikuwa anataka kumfariji Mordekai na haikuwa inafaa hivyo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The queen had no report what was happening.
Malkia hakuwa ameona, amejua mambo ambayo yanafanyika.
Then called Esther for Hatach, one of the king's chamberlains, whom he had appointed to attend upon her, and gave him a commandment to Mordecai to know what it was and why it was.
Kisha Esta akamwita Hathaki msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa mfalme aliyemwagiza mhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini.
So Hatach went forth to Mordecai into the street of the city, which was before the king's gate.
Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme.
And Mordecai told him of all that had happened unto him, and of the sum of the money that Haman had promised to pay to the king's treasuries for the Jews to destroy them.
Naye Mordekai akamwelezea yote yaliyompata na hesabu fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe.
Also, he gave him the copy of the writing of the decree that was given to Shushan to destroy them, to shew it unto Esther, and to declare it unto her, and to charge her that she should go in unto the king to make supplication and to make request before him for her people.
Pia akampa nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwongoze aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake.
Verse 11 says,
Mstari wa 11 asema,
"All the king's servants and the people of the king's provinces do know that whosoever, whether man or woman, shall come unto the king into the inner court, who is not called there, is one row of his His to put him to death, except such to whom the king shall hold out the golden scepter that he may live. But I have not been called to come in unto the kings these 30 days.
Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, na sheria moja kwake ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
And they told to Mordecai Esther's words.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Then Mordecai commanded to Esther to answer Esther, "Think not with thyself that thou shalt escape in the king's house more than all the Jews, more than all the Jews.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Verse 15. Then Esther bade them return Mordecai this answer: "Go gather together all the Jews that are present in Shushan and fast you for me, and neither eat nor drink 3 days, night or day. I also and my maidens will fast likewise, and so will I go in unto the king, which is not according to the law, and if I perish, I perish."
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
So Mordecai went his way and did according to all that Esther had commanded him.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
And verse 2 of chapter 5 says,
Mstari wa pili.
"And it was so when the king saw Esther, the queen, standing in the court, that she obtained favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. So Esther drew near and touched the top of the scepter. Then said the king unto her, "What wilt thou, Queen Esther, and what is thy request? It shall be even given thee to the half of the kingdom."
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is speaking about Queen Esther.
Biblia inanena kuhusu Malkia Esta.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And this verse reminds me about Brother Paul.
Hii maneno inanikumbusha kuhusu ndugu yetu Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of First Corinthians.
Katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Paul said, Hallelujah.
Paulo alisema, Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is willing his people, the Jews, to be saved. Anatamani.
Anatamani watu wake Wayahudi waokolewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It's better for him to be left out, but them to be saved.
Ni yeye heri abaki nje, lakini wale waokolewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I saw the love of the servant of God, Brother Paul.
Na tuwajua kabisa.
Na tuwajua kabisa.
The God that we are speaking of,
Mungu ambaye tunanena kuhusu,
the God that we serve, He is a promise keeping God.
Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu anayetimiza ahadi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am telling you, brethren, when Esther said that his people are going to be destroyed,
Nawaambia wandugu, Esther aliposikia kwamba watu wake wanaenda kuangamizwa,
she said, "Better I perish if I perish."
akasema kama nitaangamia niangamie.
Hallelujah.
Haleluya.
For she did not want his people to be destroyed.
Maana hakutaka watu wake waangamizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I am telling you, brethren, let us become part of this work.
Nawaambieni wandugu, wacha tukue sehemu ya hii kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Take it to be your work.
Wacha uichukulie ikuwe kazi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the devil wants to destroy the people,
Na wakati ibilisi anataka kuangamiza watu,
you should say no to the devil.
unafaa kusema la hasha kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
You are supposed to tell the devil no.
Unafaa kumwambia shetani hapana,
This one you are not going to destroy.
hii huwezi angamiza.
Hallelujah.
Haleluya.
For there is a promise that our God came to save the lost.
Kwa maana kuna ahadi kwamba Mungu wetu alikuja kuwaokoa waliopotea,
And these are the among them.
na hawa ni sehemu ya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When I read those words, I said in my soul, surely we are supposed to take this word to be our work.
Niliposoma maneno hayo, nasema kwa nafsi yangu, kwa hakika nafaa kuchukulia hii neno ikiwa ni kazi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that the rest of the people may not be destroyed.
Ili kwamba watu wengine wasiangamizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
May not be burnt at the end.
Wasichomwe pale mwishoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you have done something.
Kwa maana umefanya jambo,
You have cried for them.
umewalilia.
Hallelujah.
Haleluya.
It reminds me about Samuel,
Inanikumbusha kuhusu Samueli mtumishi wa Mungu
the servant of God, who was crying for Saul
ambaye alikuwa analilia Sauli,
until the Lord told him, "Cry not for him."
akamwambia usimlilie tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You have not done it like Samuel.
Haujafanya kama Samueli,
You have not done it like Paul.
haujafanya kama Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have not done like Esther.
Haujafanya kama Esther.
Hallelujah.
Haleluya.
You are still saying there is still time.
Bado unasema kuna muda,
There is still time, I'll do tomorrow.
kuna muda nitafanya kesho,
I'll preach to them tomorrow.
nitahubiri kesho,
I'll intercede tomorrow. Nitaomba.
Nitaomba kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the time to intercede for the lost souls.
Huu ndio wakati kuombea hata nafsi zilizopotea.
Hallelujah.
Haleluya.
So that those belong to the kingdom
Ili wale walioko wa ufalme
so they may not perish, but they may have life.
wasiangamie, ili wapate uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Through your cry.
Kupitia kilio chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is not the work of a preacher alone.
Hii si kazi ya mhubiri peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the work of the children of God.
Kazi ya wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are being married, we have been exposed to be married by the king. Tumeposwa tuolewe na Hallelujah.
Tuolewe na mfalme. Haleluya.
And we are the queen.
Na sisi ni malkia.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not Vashti, but we are Esther.
Sisi si Vashti, sisi ni Esther.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord give you the ears to hear that word.
Wacha hata Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But I came to know there is a duty for us to perform.
Lakini nikakuja kujua kuna jukumu la sisi kulitenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Each and every one of us.
Kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
A Holy Ghost Christian. Every Holy Ghost Christian.
Kila Mkristo aliyejazwa na Roho.
Aliyejazwa na Roho. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Why should I say that?
Mbona niseme hivyo?
When the disciples were to be sent by Jesus,
Wakati wafuasi walikuwa watumwe na Yesu, waliambiwa
they were told, "Tarry in Jerusalem."
muombe pale
No, tarry. Ngojeni.
Ngojeni pale Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
Until the power from high come upon you.
Hadi nguvu kutoka juu liwajie.
Hallelujah.
Haleluya.
And they tarried in Jerusalem.
Waliomba pale Yerusalemu.
They tarried in Jerusalem.
Walingojea pale Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
Being in the upper room.
Wakiwa katika chumba cha juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they were told, when the power of the Holy Ghost will come upon you,
Wakaambiwa, nguvu ya Roho Mtakatifu itakapowajia,
you shall become witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and all the parts of the world.
mtakuwa washahidi pale Yerusalemu, Judea, Samaria na hata sehemu zote za nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Why were they commissioned to do that?
Kwa nini waliamrishwa wafanye hivyo?
For it is not the will of God for any person to perish.
Kwa maana si mapenzi ya Mungu kwa yeyote kuangamia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If we can preach for just three people every week.
Kama tunaweza hubiria watu watatu kila wiki.
Hallelujah.
Haleluya.
And 3 days we pray.
Na siku 3 tuombe.
Then the Lord is going to continue to multiply his people.
Basi Mungu ataendelea kuzidisha watu wake.
And that is his will.
Na hiyo ndio mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And we shall start seeing new faces
Na tutaanza kuona nyuso mpya na hata ushuhuda mpya.
and new testimonies. Hallelujah.
Haleluya.
And great will be the joy.
Na hata furaha itakuwa kuu.
Great will be the joy
Furaha itakuwa kuu hapa na hata mbinguni,
here and in heaven where the angels are.
Mahali ambapo malaika walipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when one sinner repents,
Kwa maana mtenda dhambi mmoja akiokoka,
the angels continue saying, "Hallelujah, hallelujah, hallelujah."
malaika watazidi kusema haleluya, haleluya, haleluya.
And that shall be our joy.
Na hiyo ndio itakuwa furaha yetu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I love you all.
Nawapenda nyote.
I love you all.
Nawapenda nyote.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh, welcome into the kingdom.
Karibuni kwa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Tunaweza simama tumpigie Mungu makofi kwa jambo hilo.
Stand and clap to the Lord for that.
Hallelujah.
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 One scripture is supposed to teach you something.
Andiko moja nafaa kukufunza kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's make you start walking now.
Na ikufanye uanze kufanya kazi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you were stagnant somewhere,
Kama ulikuwa umekwama mahali,
now you wake up and alive. You arise and shine.
amka sasa na
You arise and shine.
uamke na ung'ae.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ah, ni nini leo imekufunga ndugu? Ah, ni nini leo? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, usikubali kufungwa.
Bado karibu neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Lord. Sister, I'm happy because of you today.